Reggae kabisa ile, akasema that one now, that one, red red one, yani ilimchangamsha kabisa.
Sijui ni hapo ndio sijui nini mchangamoto.
Ah, akajiachilia kabisa, akajiachilia kabisa, akaanza kupiga na anaweza rais ile mdundo wa reggae, anajua zile style za reggae kabisa, anapiga kabisa.
Ile anaipeleka kabisa. So sijui nini limwamusha kabisa, ni ngoma yenyewe ama ni red wine?
Ah. Ah. Ah, no, alikuwa anakuja red wine kwani?
Okay, nini
No, rais unajua hakunywi wine. Rais si mtu wa kunywa wine.
Oh, rais namjua.
Ehe, si mtu wa kunywa wine kabisa.
Ah.
Ehe.
Na alipoenda Tanzania si alikunywa?
Yeye ni mtu maji, water, water.
Alipoenda Tanzania si alikunywa nini?
H2O. Nini?
Alikunywa ile wine, hata Magufuli akasema nameipenda ile wine ya kwetu. Unakumbuka?
Oh, labda ile tu ya kuionja wine ya Tanzania, kuionja.
Ya kuionja. Ah.
Ile kuionja kwamba karibu huku kwetu tunakunywaga ino wine, alafu unajua Magufuli ndugu yake. Unaona hivyo sasa eh.
Ah.
Lakini yeye si mtu pombe, si mtu wa pombe, si mtu wa kinywaji.
Alafu na so si mtu wa kinywaji. Ah, okay.
Yeye ni mtu maji, maji, maji.
Oh, unajua ndio kuwe rais you have to be very sober.
Kabisa.
Very sober.
Kabisa. So ali enjoy. Naye nikamwona baba akiwa anakula dansi pale pia akienjoy, amevaa ile koti ile.
Alipiga
Ile koti yake ya sleeveless ile eh?
ile
Sleeveless coat pale akiwa ana enjoy UB40 Red Red Wine, anaifurahia kabisa.
kama naifurahia pale.
Unajua rais yeye naye kwa miaka mingi amekuwa ni shabiki wa UB40.
Ah.
So hangekosa hata kwa njia yote. Nilipenda pia vile kwamba hakuja na UVIP mwingi.
Alikuwa amekaa tu pale tu.
Alijumuika na Wakenya wengine kuenjoy.
Lakini mtu asikudanganye.
Ah, mtu asikudanganye.
Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye.
Mtu asikudanganye kwamba ati alikuwa yuko free free. Ah, ah. Wazee wa kazi walikuwa nanyi kabisa. Eh? Alikuwa
Ati unamuona kikatika pale unadhani rais ako peke yake. Kuna watu kama 100 wanakuangalia tu pale.
Ndio. Kabisa. Na wamevaa kofia pia wanajidai wanakatika.
Jaribu. Wanajifanya marege kumbe.
Lakini jaribu kunyorosha hata mkono.
Kiuno moto.
Kabisa.
Kiuno moto.
Kabisa.
Eh? Ai, lakini kwa rege moja tamu.
Ah, ilikuwa reggae moja nzuri, ilifurahisha. Ni vizuri pia kumuona rais katika hali ile, eh? Kwamba ni mtu wa kawaida tu pia ambaye anapenda mziki na anapenda kujumuika na Wakenya na anapenda kuenjoy maisha. Inaleta picha nzuri pia kwake rais.
Si rais mwenye hujawahi muona burudani yoyote, unajua?
Na leo hii anasafiri kwenda nchini Marekani. Mwenzake Raila Odinga alitoka jana tayari, manake alikuwa na kazi ya kufanya kabla ya ile mkutano wa handshake.
Alitoka jana, alitoka jana.
Rais pia anakwenda direct.
Sasa ameenda na ile direct. Rais Raila alikuwa na ile, alienda na ile KQ.
Ndio, ndio. Ndio.
JKIA to JFK. JKIA to JFK. John Kennedy. Kennedy. Huyu ni Jomo Kenyatta, huko ni Jeff Kennedy. Ama hata huko unajua kitu kama hiyo.
Ati?
Ikitoka JKIA ina land huko JFK.
Sasa sikuwa najua kivipi.
Unaniangalia ni kama umbwa ama mbuzi imepotea mbwa koko. Oh.
This hour tunaingia katika hali ilivyo, msikilizaji.
Kubali kujifunza.
Eh?
Kubali hiki saa zingine kujifunza. Hautakufa. Hapo ndio unauliza, hey, okay. So in JKIA, yani Jomo Kenyatta International Airport.
Ndio. Ndio.
Ile ni JFK.
Ehe.
John F. Kennedy.
Ati John?
Hebu Google. Hebu Google.
Ati John?
Google hapo.
Unajua usijichoche hapa redioni kwamba unajua sana. Kumbe unataka kugoogle hapa na kuangalia. This hour tunaingia katika hali ilivyo, msikilizaji, ambapo tunakwenda kuongea masuala ya mapenzi, masuala ya mahusiano na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
JF.
Ukiwa na issue yoyote ambayo ni mapenzi, tutumie SMS katika 20005. Anza ujumbe wako mfupi kwa neno hali ilivyo. Sisi tutakuwa tunakupigia simu, tutakuwa tunakutafutia suluhisho la kudumu.
Ni JFK. John F. Kennedy. Hiyo ndio airport. Hiyo ndio JKIA ya Amerika.
Yaani JK ya Amerika.
Hiyo ni JKIA.
Unajua Amerika ni kubwa sana wewe. Na ndege ziko nyingi sana kule.
Hiyo jina yake ya katikati ndio inanisumbua. Ni John Fitzgerald Kennedy, JFK. So inatoka JKIA to JFK, yani John Fitzgerald Kennedy.